Ni mtu ambaye naweza kusema anijua zaidi. Kwa mfano tunaweza kuwa na mechi labda ya kwenda kucheza sehemu, nikamwambia nikisema hivi natoboa, yeye huwa hapingi kwa sababu ananijua zaidi.
Okay. Mm. Mm. Yeah. Eh.
Yaani nikimtoa yeye, yani kama nikimtoa kocha, yeye ni mtu wa pili ambaye ananijua mimi zaidi pale.
Eh. Eh.
Sababu mazoezi mengi mara nyingi karibuni Jumatatu to Saturday huwa anahudhuria na anaona jinsi mazoezi tunavyofanya.
Eh.
Kwa hiyo mwisho wa siku hata mimi nikitaka kusaini lazima kuwe na signature yake mimi nipigane.
Eh. Eh.
Yeah.
Kwa una enjoy sana.
Hamna. Hamna. Mimi naenjoy zaidi mazoezini asipokuwepo.
Of course, yeah, of course.
Yeah, hapo kidogo na afadhali, lakini akiwepo mazoezi yanakuwa yanauma zaidi. Sasa sijui sometimes wale makocha wakiona bosi yuko pale, sisi ndo wanaongeza juhudi, maanake kawaida piga push up 20 unapiga push up 100 bro.
Eh. Eh. Unajua kila kunapozidi kukucha vipaji vipya vya mabondia vinaongezeka na furaha ya hata mapromota nyinyi boxers, kuna wakati mkiona kuna vipaji vinaibuka na vinakuwa vimejipata zaidi, pengine mnakuwa mna furaha ndani ya mioyo yenu. Ni muda kidogo toka ufike hapa na leo unafika tena kwa mara nyingine.
Yeah.
Boxer gani ambaye anakukosha sana kwa sasa hivi? Hata akiwa anacheza fight unatulia, aidha ni live kwenye runinga unamtazama, una enjoy mwenyewe, unatabasamu hata mwenyewe unaona yes.
Kwa sasa hivi ni Gervonta Davis na Anthony Joshua. Yeah.
Wanakukosha sana.
Abongo hamna bado. Sisi to be honest, sisi wa Tanzania
Kwa hiyo Bongo fresh na mtu yoyote.
Bongo labda watoto hawa wadogo wadogo na hawajapewa tu fursa.
Wadogo.
Kuna watoto wanapigwa ngumi kuliko hata sisi. Ila tu watu wasimamizi wamekosa watu ambao wakawashika mkono. Na kwa mfano kama kuna bondia anaitwa James Kibazange.
Ndio.
Umeona? Kuna bondia anaitwa naye anatoka hapo kwa kocha Maneno, anaitwa jina kidogo limenitoka. Umeona? Watoto ambao wako vizuri sana. Kuna huyu mwingine ambaye sasa hizi ngumi ndio unaona kama anazia kabisa, huyu nani anamuita anacheza na Muba. Anacheza na Muba yule.
Mechi ipi?
Mechi ya ubingwa ile.
Adam Mbega.
Adam Bega.
Mm.
Umeona? Kuna watoto ambao wale unajua kweli ngumi Tanzania sema hawakushikwa mkono.
Mm. Eh.
Umeelewa? Kwa hiyo ni nchi ambayo ina vipaji vingi, ila tatizo ni wale watu kushika mkono wa kupeleka kwenye ile move unaotakiwa.
Eh. Eh. Eh.
Lakini light sisi tungekuwa tunashika mikono kama wanavyoshika mkono nje, umeona, sisi tungefika mbali sana.
Eh.
Mimi nakumbuka first time nimekanyaga East London, ile first time tu.
Eh. Eh. Eh.
Sijawahi kupiga yani hawajaona nikipiga padi, hawajaona nikipiga begi, nimesema tu mimi bondia.
Eh.
Kuna watu wasipungua watano wanataka kunichukua hapo hapo.
Umeona sasa?
Umeona, una management sina. Una nini?
Eh.
Twende mimi nitakupeleka, nitakudhamini mimi.
Eh.
Hawajaona nikirusha mkono, hawajaona chochote, kwa sababu ni kitu ambacho potential.
Ndio.
Umeelewa?
Eh.
Lakini Tanzania ukisema mimi ni bondia unaonekana kama msela tu mfuta bangi umuone.
Msela tu.
Kumbe ni kazi.
Sasa
Umeona?
Kuwa shabiki wake mkubwa. Baada ya ile pambano lilikuwa jepesi sana.
ndio.
Moja kati ya interview ya kwanza baada ya kushuka alisema kwamba alipata injury ya mkono.
Ndio.
Ile uliipataje?
Ile injury pale gym kwetu tulikuwa tunacheza sparring, na ile sehemu tunacheza sparring sometimes hatujafunga ulingo ile special.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo ulingo tumeweka tu, yani kwenye go down mpaka tuende na mechi.
Kwa
Kwa hiyo kilichotokea kwamba tunacheza sparring, bondia yule tunacheza naye akanasogea maeneo ya ukuta.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kwenye kurusha ile right, umeona?
Eh. Eh.
Yeye kwepa nikapiga ukuta moja kwa moja.
Mm.
Wewe. Yaani ulipiga, yaani ngumi ilipiga ukuta.
Ya, nilipiga ukuta. Ya, ngome ilipiga ukuta sasa.
Ukuta ulidondoka au
Mm.
Hamna hujadondoka, ila sasa mimi ndo nikaumia, lakini sikuumia muda ule ule kusema kweli.
Eh, eh.
Kuna kama ubaridi fulani uliingia.
Mm.
Nilimaliza mpaka ile sparring zote iliisha, lakini nilicheza kama round 16 nakumbuka.
Eh.
Ila usiku ndo mkono ukaanza kuniuma.
Ala.
yaani ngoja. Ulikuwa umevaa gloves.
Ya, nilikuwa nimevaa glove, umeona.
Eh.
Ukashusha ngumi kwenye ukuta.
Nikashika kwenye ukuta.
Mm.
Kwa hiyo mkono ukaanza kuniuma, nikaenda hospitali moja pale Kitonka kwa maana Mzambaroni Gongo la Mboto.
Ndio. Ndio.
Ile daktari akaniambia, hapa unatakiwa usifanye chochote kama miezi mitatu.
Eh.
Sasa na kusema usifanye chochote miezi mitatu maana yake ni kama vile naanza moja.
Eh. Eh.
Kwa mimi nafanya lakini sigusi mkono.
Ugusi mkono.
Nafanya tu mazoezi lakini siupi shida yote mkono.
Eh.
Lakini sasa kilichotokea sasa, unajua professional utabakia kwa professional tu.
Eh, eh. Ndio eh.
If mpaka mtu anaitwa professional doctor, huyo ni professional tu.
Basi huyo ni professional tu eh.
Sasa kuna hali nikirusha hivi tena sisikii tena maumivu.
Eh.
Nikaona Ile daktari yule mbona kabisa miezi mitatu wakati wiki moja tu kumbe mkono uko fresh.
Mapema tu kumbe nafanya
Kumbe ndo mistake nilikuwa nafanya ile. Umeona? Kwa nika take risk lakini haikuwa yenye manufaa.
Na mchezo wa ngumi hauna excuse. Unajua kwa mfano kwenye unaweza kuna wakati kwenye football unaonyeshwa kabisa line up hivi, unaona kabisa fulani anasoma ataucheza, afu baadaye unaona changes chap kwenye kikosi ametolewa, baadaye unaambiwa alikuwa injury ya ghafla kwenye warm up na nini.
Yeah.
Nyinyi hizo hakuna.
Kwenye boxing hakuna, nakutolea mfano mmoja. Miwili yani uhakika kabisa.
Kabisa.
Gervonta Davis alicheza na mtoto mmoja anaitwa Gamboa.
Ndio.
Raundi ya pili kavunjika mguu, mtoto kashtuka kabisa mguu, hawezi kutembea na chechemea. Kwa sheria ya boxing maana ukiquit, yani ikiwa itaquit kabla ya raundi ya tatu, yani basi mechi inakuwa disqualified, yani hakuna mechi.
Hakuna mechi.
Lakini pia ile injury inategemea, sometimes inategemea na maamuzi ya refa. Refa akisema ni disqualification, basi ni disqualification.
Ndio.
Refa akisema umepigwa, umepigwa. Maana yake mwisho siku kwa nini ulikuja?
Umepigwa. Wewe ni ulikuja.
Umeelewa? Na kama injury nimekukuta hapa, yani injury nimekukuta hapa, maana yake wewe ndio mwenye tatizo.
Wewe ndio mwenye tatizo.
Mwana mwenzako yuko okay. Yule alishtuka mguu, lakini aliendelea mpaka raundi ya 12 huko hivyo.
Bana.
Anapigana kwa chechemea. Pia nikupe mfano ambao watu wanaojua zaidi wa Evander Holyfield na Iron Mike Tyson.
Ndio. Mike Tyson.
Tyson aling'atwa nini, Holyfield aling'atwa sikio.
Sikio.
Raundi kama sio 7, raundi ya 8. Baada ya kung'atwa sikio, refa hajamaliza mechi.
Watu wale Jomba anapigana sikio lake lina injury.
Japo una sikio, mechi inaendelea. Hayo masuala ya kung'atwa sikio tutaenda kwa baadaye mahakamani. Ila kwa sasa hivi mechi inaendelea.
Inaendelea.
Umeona? Na kweli ugomvi ulikuwa mkubwa pale, refa na mapolisi wakajaribu kuondoa washabiki na baadhi ya zile management ile wakaweka wote pembeni.
Baadaye fight ikaendelea.
Wewe na sikio lako japo una maumivu, endelea kupigana.
Lakini endelea kupigana.
Mechi ikaendelea. Umeona?
Mchezo
Mpaka Tyson alipotaka kung'ata tena raundi ya 9 kama sikosei, ndo wakaendelea kumuonya, mwisho wa siku ugomvi kwa mkubwa, ndo mechi ikaahirishwa.
Ndio.
Umeona? Lakini kwa nje haimaanishi kwamba ndio vita imeisha, vita inaendelea. Kuisha kwa vita ni kushinda vita. Yeah.
Ile pambano liliisha.
Ndio.
Ukapoteza, yani rekodi yako ikawa imepotea kwa sababu michezo fight 15 zote unashinda.
Yeah.
Ukakaa pale kwenye lenki kubwa, ukakutana na Albert Kimario akavunja rekodi yako. Mipango yako ni nini sasa baada ya pambano lile?
No, rekodi kwanza haijavunjwa. Cha kwanza, mechi ilikuwa ni exhibition.
Rekodi ya bila kupoteza.
No.
Unbeaten. Sasa ilikuwa unbeaten
Unbeaten kwenye professional.
Kwenye professional, ndio maana nataka nimueleshe kwenye professional unapocheza exhibition haingizwi kwenye matokeo kwa sababu sio mechi ya kuingizwa kwenye matokeo.
kwenye professional.
So official.
Na kwa nini nilitaka huyu acheze exhibition? Zugo tunamtayarisha kwa ajili ya kucheza mkanda mkubwa, mikanda ya kidunia. So yuko chuo, hiyo sikutaka kuisema, yuko chuo, ndio maana hata baadaye akaanza kuweka video, oh, amepigwa Russia, amefanya sasa, amepigwa Russia, wangeona kwenye box yake ingeingia. So kuna chuo kule ambacho wako mabondia wa taifa Russia, tulimuombea, tukafuata process zote, kwa anakuwa anaenda huko kila mwezi kupigana. So far mpaka sasa hivi kashapigana mara 3, kapoteza mara 2, kashinda mara 1, lakini sio mechi zinazoingia ni kama niseme ni kama bonanza exhibition, ni kama bonanza. Na kwa nini nimekuwa na matamanio yeye kufanya hizo? Kwa sababu niligundua wenzetu wanapocheza mpaka ubingwa wa dunia wanatengenezwa kama waliocheza na Zugo, hadi clip wakawa wanasambaza Bongo, si unajua anapenda kufurahia maanguko ya watu. Amepigwa Russia, huyo aliocheza naye ana mwaka yuko, yani yuko inactive, anaonekana hajacheza professional mwaka mzima, lakini kule anacheza kila baada ya wiki 2.
Inactive.
Ana mechi 139. Yaani huyo aliocheza naye ana CV kubwa kuliko Abedi.
Ndio.
So nilifikiri wangefurahia kama huyu ana cha kujifunza kwake na sio kumbeza. So mimi hata alipokuwa amepoteza mara ya kwanza nilimwambia no, you did it.
Okay.
Mtu uliocheza naye sio poa. Mimi ndo najua CV yake. Unacheza na mtu no.
Mario.
Unacheza na mtu mwenye mechi 139, ameshinda mechi 100. Kapigwa mara 39, lakini mara 39 kupigwa na alipigwa wakati bado hajaimarika.
Sawa sawa.
Tangu hapo hizo 100 zote ameshinda.
Sasa mimi ndio.
Na huyo kuhusu kwenye Kimario, ile ilikuwa ni exhibition. Na kwa nini alicheza exhibition? Zugo rekodi yake na Kimario ni tofauti.
Sasa siwezi nikariski tumeinvest so much money, huyu acheze na mtu mwenye renki ndogo. Huyu alikuwa anacheza na mtu kutoka South Africa, ila management yake baadaye kaja ikakataa. Alikuwa anacheza na namba 1 ya Afrika, Kaine. Message ninazo, akakataa tuwezi kuja Tanzania. Mechi ya mwisho bondia South alifanyia matokeo utata, kwa hiyo hatutaki. Kwa mechi yangu ikawa imeharibika kwa design hiyo. Sasa siwezi nikakurupuka kwa short time nibadilishie mpinzani alafu ambaye hana faida. In case ikitokea hata amepoteza pambano, bondia anashuka. So I'm smart enough kwa nikasema naweka exhibition ila siwaambii watu. Kama Mungu kwa pale watu walivyoona anacheza na mtu mwenye renki ndogo, wakafanya juu chini apoteze ili apoteze rekodi.
Kumbe sivyo. Wewe kama promoter smart ushafanya ya kwako.
Yes, na ndio maana
Ushaweka mtego.
kwa mimi ni sasa umeona kwa
Wewe usitoke kwenye hii, usitoke kwenye hii.
na walifikia mpaka hatua, ndio maana hata wakamwekea vitu vya kumwekea. Huyu amepanda ulingoni amelewa, hanywi pombe, havuti bangi. Kwa ina maana watu walikuwa wameshajipanga. Nikasema namshukuru Mungu kwa kitu ambacho kwa amenijalia. Nililiwaza hilo, na anacheza na huyu kwa sababu amekosa ule bondia. Lakini anayecheza naye renki ndogo, what if anything happen? Kwa sababu hata Tyson alishapoteza, alipigwa. Kwa siwezi kusema bondia yangu tu atashinda kila siku.
Haiwezekani.
Lakini anapoteza kwa nani? Na mimi sisemi kama bondia yangu huyu au wengine ambao hawajapoteza hawezi kuja kupoteza. Watapoteza, ila watapoteza ikiwa wameingiza hela nyingi, hilo nahakikishia. Na wamepoteza kwa mabondia wenye renki, hata akipata loss pale sio ashuke. Hilo nahakikishia. Kwa hiyo yani fitna zao, chuki zao, yani mimi hata hazituangushi.
Haziwezi kuangusha. Sawa, mimi kwa nimaliza maswali yangu.